Uone. Sasa unaona anapigwa. Yesu alisema wana wa dunia hii ni werevu kuliko wana wa nuru. Kwa hivyo usidhani haifanyiki, ni mambo ambayo inafanyika, iko na inafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Wewe utasema hakuna, lakini wale wanaifanya wanajua. Wanajua ili wafanye biashara wafaulu mpaka wapate spirit. Ili wafanye biashara wafaulu mpaka wapate kitu kinaitwa spirit. Wawezi fanya biashara bila kitu ambacho kinaitwa spirit. Ni wewe tu ndiye hauna. Eh? Wewe tu ndiye hauna spirit. Wale wako na spirit ambao wanatumia. Lakini sasa wewe umeachwa hivyo. Wewe umeachwa huna spirit na hutafanya ibada. Wewe umeachwa hivyo tu. Wewe utasema oh, our pastors ni wakora. Na wale wanakuambia pastors ni wakora, wao ndio sasa wameenda kabisa. Wameenda wakaingia kwa vitu. Umeipata? Wameenda wakaingia kwa vitu. Wao wanatumia roho. Wanaenda huko. Huyu anatumia majini. Na unaona huyu ni kijana mdogo amefanya biashara, biashara imeshika moto. Na baada ya kushika moto ameenda mpaka kwa benki, ameongezewa, amechukua kalon. Biashara inashika moto, inaenda vizuri. Lakini sasa ule wanashindana na yeye, maana ulimwengu uko katika mashindano, yeye akaenda akachukua majini. Sasa huyu akiuza anailipia kwa kutandikwa. Akiuza anapigwa. Akiuza anapigwa. Na alikuwa huyu kijana alikuwa ameletwa na pasta wake. Hakuwa amekuja peke yake, alikuwa ameletwa na pasta wake. Kwa hivyo kuna mambo ambaye unaweza iangalia kiroho ukaona si kawaida. Na ndio nimesema usiku kama wa leo ujifanyie separation kabisa. Wale unaweza ukanisikia usiku wa leo, jitenganisha na vitu zingine. Zingine zikatae. Useme mwaka umebakisha masaa, roho yote ya kunitangulia wewe, roho nimekuweka chini, hautanitangulia hii mwaka. Hii mwaka natanguliwa na kibali, natanguliwa na mambo mazuri, natanguliwa na baraka. Hebu kabla apate, umepata? Angalia hiyo. Sasa ona hii. Iko hapa, it's okay. Ona hii iko hapa. Hawa ni watu wanafanyiwa maibada. Nimeichukua Facebook. Nimeona mhubiri mmoja alikuwa anaielezea akisema hawa ndio watu wakitoka huku watakuja wakuambie usiende kanisani, usitoe tithe, hawa pastors ni waongo. Angalia mahali wako. Angalia vile wamefanyiwa. Hii ni mtu unaona amelala hivyo. Hawa ni watu wamelala hivyo. Na hizi ni manyungu. Na kesho nilikuwa nataka kuvunja nyungu moja, Bwana akinisaidia nivunje kitu mahali walikuweka utoke. Ibada ya kesho itakuwa ibada haijawahi onekana. Mahali walikuzika utoke hapo, tukutoe kwa hiyo giza. Na hiyo mshumaa ukiakisha, tutangaze katika ulimwengu wa kiroho, hivyo ndivyo mwaka wako utawaka. Angalia vile hiyo watu wanafanya. Angalia hizo ibada wanafanya. Hiyo ni nyungu. Haujui hiyo nyungu nini wamezika hapo. Haujui nini wameweka. Na kando ya kila nyungu wameakisha candle. Angalia vile wamefungwa, sijui ni maleso ama matakataka gani nyekundu. Sasa wako kwa ibada. Hii ni ibada wanafanyiwa. Na hawa watu haitajiandika kwa uso wamefanyiwa ibada. Wakitoka kwa hizi ibada utakutana nao kwa biashara. Utakuwa unakutana nao kwa biashara, unaona wanafaulu kwa biashara. Utakutana nao kwa barabara, wamesimamisha magari, wako na magari makubwa, ma Range Rover. Kumbe wameenda huku wakapewa roho. Wameenda huku, thank you, wakapewa roho. Lakini mkikutana nao kwa mitandao na wapi, watakwambia church is a scam, men of God ni scam. Watakwambia ni uongo, usitoe tithe. Maana wao wanajua kuna mahali wanaenda kwa siri wanatoa nguvu zao. Kuna mahali wanaenda kwa siri wanachukua nguvu zao. Usisahau Numbers 22 verse 6 to 7. Balaki akamwendea akatuma watu waende kwa Balaam usiku. Na akaenda amebeba ujira wa uganga katika mikono. Akamwambia, kuja unilaania watu hawa, maana wako na nguvu kuniliko, ili niwashinde katika vita. Now come and put a curse on those people, because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and drive them out of the country. For I know that those you bless are blessed, and those you curse are cursed. Verse 7.
The elders of Moab and Midian left, taking with them the fee for divination. When they came to Balaam, they told him what Balak had said. Unaona wamemwendea. Wewe utasema tu, wacha mimi nikae. Wacha mimi nikae. Kweli mimi naona makanisa hawa watu ni waongo. Waongo wagani? Eh? Waongo wagani wameenda? Verse 8 inasema nini? Inasema hivi verse 8. Spend the night here, Balaam said to them, and I will bring you back the answer the Lord gives me. So the Moabite princess stayed with him. Wakakaa pale usiku kucha, the whole night. The whole night. Wakakaa pale usiku kucha. The whole night. Sasa ukiangalia hiyo picha, wacha mwelekezi wangu arudishe kidogo. Ukiangalia hii picha iko hapa, look at that. Hawa ni watu wako kwa maibada za ushetani. Wako na madhabahu yao, mtazamaji, na wamechukua maroho. Hawa unawaona hapa already wamechukua maroho wakuje watawale kwa biashara, wamechukua maroho wakuje watawale. Utaona wanajenga magorofa, wananunua magari, wanafanya vitu, lakini wameenda kwa maibada. Na wakikutana na wewe wa kanisa watakwambia kanisa ni uongo. These our pastors wanawadanganya. Eh? Eh? Kwa nini uende kanisani unaweza ombea kwa nyumba? Kumbe wanafanya maibada. Angalia hizi ibada wanafanyiwa. Hiyo watu hata ni kama hawako kwa hii dunia. Ni kama watu sijui wamezikwa ama wamekufa. I cannot understand. Nimeona, nimeichukua kwa pastor mmoja alikuwa ameshare, nikaona is a very powerful message ya kufundisha kanisa. Angalia watu wako kwa ibada. Sasa hapa wanapewa roho. Ile ibada wanafanyiwa, watatoka hapo na spirit. Waende uone, utaona akishika biashara inaenda. Akianza kagari utasikia ameenda, ameenda, amenunua mbili, amenunua tatu. Aya, wewe ambaye umeokoka hauendi kutafuta roho, haukuji uombe tutafute roho. Hawa wanatuvunja moyo wakituambia tusiende kwa makanisa, na unaona wao wanaenda kwa mizimu. Eh? Wao wanaenda kwa mizimu na wanatuvunja moyo wakituambia tusiende kwa makanisa, na wao wanaendea mizimu. Ndio nimesema kunyamazisha maroho inayokutangulia. Kuna maroho ambaye kila mwaka inatangulianga wewe, kuinyamazisha na uamuke. Msikilizaji na mtazamaji wangu, amka sasa. Amka ujue watu wameenda. Unaona huyo kijana anapigwa, kumaanisha kuna mtu ameangalia akaona. Unasikia nikimuuliza nyinyi nani, wanasema mimi ni filisike. Wanasema tunataka nyota yake. Wameona huyu kijana yuko na star. Na ibada ya kesho tunapovuka mwaka, hiyo mshumaa tunapoakisha, tunaongea na nyota yako ing'ae hivyo 2026. Kwa hivyo hii si kesha ya kukosa. Naongea na wale mko nyumbani. This is not something to miss. Hii kesha ya kesho usikose, kuja na mshumaa wako, kuja ukiwa tayari. Ndafanyia kila mtu ibada. Hii mwaka tunaenda, we are breaking limits. Candle lightening service itakuwa ibada ambayo haijawahi kuonekana. Wale mnaingia, kanisa itakuwa imefunguliwa kuanzia saa 10. Kuanzia saa 10 kanisa itakuwa imefunguliwa. Kwa hivyo wewe anza kuingia mapema. Unatoka Limuru, unatoka Kericho, unatoka Baringo, unatoka Kitui, unatoka Machakos. Wale ambaye mnakuja kesho, tuwe na mkesha pamoja. Kuanzia saa 8 kanisa itakuwa iko open. Saa 9 ingia. Saa 10 we ingia kwa kanisa. Kama una mahali pengine pa kwenda kukaa, ingia kwa kanisa, anza kuomba, tungoje hapo. Tukienda kufika saa 2 za usiku, hiyo nyumba yote itakuwa imejaa. Wale utaanza kuja saa 3, saa 4, utapata hakuna nafasi. Tukienda kufika saa 2, hiyo nyumba itakuwa imejaa. Maana zile simu nimepata ni nyingi. Watu wakiniambia, Apostle, tunakuja kuvuka mwaka na wewe. Tunakuja kuvuka mwaka. Tunakuja hiyo mkesha mpaka tuwe. So wale mnatoka mbali, kanisa itakuwa imefunguliwa. Kesho pastor wangu Sami atakuwa around. Kwa hivyo wale labda unapotea njia au hujui njia, piga hiyo simu, atakuelekeza vizuri. Kama atakuelekeza bado hauelewi ni wapi, kuna vijana wako hapo watatumwa wakukujie mahali huko. Kwa hivyo hautakuwa na kazi kubwa ya kung'ang'ana kanisa iko wapi. Kuanzia saa 8 kanisa itakuwa imefunguliwa, imepangwa. Pasa wangu Pasa Sami atakuwa hapo. Kesho ndiye atakuwa na hii simu ya TV.
Kwa hivyo hiyo simu ukipiga atakuelekeza. Kama utakuwa uelewi iko wapi, atatuma vijana. Kuna vijana wako hapo wazuri sana, atawatuma mahali utakuwa, either ni raunda ya Kariobangi, ni Allsopps, auelewi, ukielezewa vizuri utatumiwa watu mpaka wakuje wakuchukue wakulete kanisani. Wewe ukifika, wale mnatoka mbali na mnakuja mapema, anza kuomba, anza kuongea na Mungu. Saa 2 tutakuwa tunaanza kutua nanga sasa. Tukitoka 2025 tukiingia 2026, tukitoka kwa madeni tukiingia kwa utele, tukitoka kwa kufinyiliwa tukiingia kwa baraka, tukitoka kwa umaskini tukiingia kwa utajiri. Ndege itakuwa inatua sasa, ikitutoa chini ikitupeleka juu, tukitoka kwa aibu tukipelekwa kwa utukufu. Au usivukie mwaka kwa nyumba. Hawa ni watu wako kwa mashetani. Nimeona mtu mwingine ameshare kitu Facebook akisema watu wako kwa masikukuu, wengine wameenda kurenew mauchawi. Na kweli unaona wale wako huko kwa hiyo misitu, ni sijui kapicha fulani hapo, wako kwa hiyo misitu ni watu wako na magari makubwa. Na sisi lazima tuende kwa madhabahu ya Mungu. Mungu ashindwi, tumepewa madhabahu, lazima tuende kwa madhabahu, tujitetee katika madhabahu ya Mungu. Hebu angalia hii picha tena mara ya mwisho ndio nikamilishe ibada. Angalia hiyo watu, uniambie hii ni nini? Tell me what is this? Is this Photoshop? Hii ni bahati mbaya kweli? Si bahati mbaya. Hii si bahati mbaya, si Photoshop. Hawa ni watu wameenda kuchukua nguvu za giza. Hawa unawaona ni watu wameenda kuchukua nguvu za giza. Wewe sema hii ni bahati mbaya. Ni watu wanajua kile wanafanya. Sasa wale mmeokoka, msipoamka, Wakristo amkeni. Amkeni. Amkeni wale mmeokoka. Amkeni. Mjue tumekwisha kupewa utawala na Mungu. Amkeni. Hawa ni watu wanafanyiwa maibada hawa unaona. Hawa ni watu wanafanyiwa mazingaombwe. Utakutana nao January kwa biashara. Utaona vile watakuimbisha wimbo. Utakutana nao kwa barabara, unasikia yuko na matatu kadhaa. Utakutana nao yuko na malori kadhaa ya mchanga. Sababu ako na madhabahu yake. Na wanajua kwenda kwa hiyo madhabahu kila mwaka, wanaiendea hiyo madhabahu. Kila mwaka wanaenda kuongezea nguvu. Wakatoka hawa wazee wakamwendea Balaamu. Na wewe umekaa hapo nyumbani, haujui kwenda kwa madhabahu ya Mungu, hautaki kuomba. Ukitajua mambo ya fungu la 10 unapiga wahubiri. Hawa wanajua kutoa, wanajua sehemu yao. Akiambiwa kila mwaka achinje, atachinja. Wewe umepatiwa njia ya fungu la 10, wewe umekataa. Unasema hapana, tunatajirisha pasta. Hautawahi sikia mtu anasema tunatajirisha waganga. Na kunaendangwa usiku. Wakamwendea mwanamke mganga Sauli, 1 Samuel 28, akamwambia nipandishie roho ya Samueli. Nataka usiku wa leo ujifanyie ibada. Na nataka usiku wa leo ujiite mkutano. Uwe na mkutano ambao umejiita na useme mimi sitaki hii. Na nimekwambia marafiki wengine waondoe. Vita zingine uko nazo haziishi, ni watu fulani ambao ndio wanazizaa, wanazipika, wanazitunga katika maisha yako. Unaweza kuwa na watu ambao wanatunga mabaya. Inasema Ezekieli kuna watu walikuwa wanakaa kwa mlango wanatunga mabaya. Wanatunga mabaya. Usivuke na kisirani. Genesis 32 verse 22. Ukamilishe na hiyo. Inasema hivi. Genesis 32:22. That night Jacob got up and took his two wives, his two maid servants, and his 11 sons, and crossed the ford of the Jabbok. Verse 23. After he had sent them across the stream, he sent over all his possessions. So Jacob was left alone, and a man wrestled with him till daybreak. Unaona, Jacob alikataa kutanguliwa na hiyo kisirani. Inasema hiyo usiku akavusha familia yake, akawavusha. Na alipowavusha, Biblia inasema ya kuwa alipowavusha akabaki nyuma. Na maandiko inasema mtu akakuja pale akapambana naye mpaka asubuhi. Malaika wa Mungu. Yule malaika akamwambia kumepambazuka, niwaachilie.
Jacob akamwambia, sitakuachilia mpaka unibariki. I will not let you go until you bless me. Kupigana na kile ambacho huwa kinakutangulia. Alikataa kuvuka mpaka akaondoa hiki kikwazo. Na wewe ondoa kikwazo. Ondoa kikwazo ambacho kinakuzuia. Wengine mko na spiritual obstacle. Ukianza kitu akiendi, ukipanga kitu iwezi enda, hiyo kitu iko kwa spirit. Kumbuka nimekwambia kushinda spirit si rahisi. Nimekaa na watu unapata ako na tabia hii, namfundisha anashindwa kuishinda, anarudi tu kwa ile roho yake ya kawaida. Mtu anaweza toka kwa hiyo roho ako nayo akalete roho ingine mpya. Alikuwa afanikiwi akaanza kufanikiwa. Mtu anaweza toka kwa roho ya kukwama akaingia kwa roho ambayo si ya kukwama. Mtu anaweza toka kwa roho ya madeni. Nilikuwa nanuanga gari za madeni. Gari moja nilidaiwa 3 years. Sasa leo mimi sina gari yote ya deni. Na sitembelei tu gari tudogo, by the grace of God. Na nilikuwa nashindwa kulipa ile pesa nilikuwa nashindwa kulipa ile kagari, leo ndio one of the insurance ya gari yangu moja. Nasema nini? Unaweza ukajiondolea vitu zingine kwa sababu ziko kwa spirit yako. Hiyo kutokaa na fedha iko kwa spirit yako. Hiyo limitation, unashika pesa inaisha. Unaweka pesa inafika 5000 inaboromoka. Unaweka inafika 10 inaboromoka. Unaweka inafika 20 inaboromoka. Hiyo limitation lazima ivunjike. 2026 we are breaking limits. We are breaking limits. Ni mwaka wa kupanuka. There is no holding back. Ni kujenga utajenga. Ni kufaulu utafaulu. There is no holding back. Kama kuna kitu kilikuwa kinakushikilia ukae mahali pamoja, 2026 we are breaking that limit in Jesus name. Ni mwaka wa kupanuka, ni mwaka wa kuenea, ni mwaka wa kufanya mambo makubwa. Mungu akawaambia panueni hema zenyu, panueni hema, msishikilie tena. Si mwaka wa kushikilia, ni mwaka wa kuachilia na kuongezeka. Ni mwaka wa kubreak limit, kwenda viwango ambazo haukuwa umeenda. Maandiko inasema wakaanza wakafanya vile Roho alikuwa anawaambia. Sasa na wewe unisikize hapo nyumbani, kuna mambo mpaka utoke. Hiyo unaweka inafika, hauwezi pita 100,000, utaweka pesa 50, 60, kisirani inatokea inakurudisha chini. Hiyo limitation lazima ivunjike usiku wa leo. Maisha ni roho. Hizo vitu hukaa katika spirit ya mtu. Nataka uzitoe kwa spirit yako. Hiyo roho uko nayo ndio unaona uendi mbali. Hiyo roho toa. Toa hiyo roho ya umaskini. Toa hiyo roho ya kukwama. Toa hiyo roho ya kushindwa. Isaiah 52 verse 2. Toa hiyo roho ya kukwama. Toa hiyo roho ya kushindwa. Upgrade spirit yako. Wale mko na simu, kuna ka app kanaitwa WhatsApp ama Facebook. Kuna wakati kanaendanga kanakwama, kanakuambia upgrade your WhatsApp. Sasa tunaenda ku upgrade spirit, tupate spirit kubwa, tupate neema kubwa, tupate anointing iko juu ya ile tumekuwa nayo, ndio tuweze kwenda kule hatujaenda. Ile tulipewa tumefika hapo. Sasa tunaenda kutafuta ingine ya kwenda zaidi ya kule hatujawahi tukaenda. Naongea na mtu hapo nyumbani. Ujiondolee hiyo limitation, ujiondolee hiyo kikwazo, na kila roho ambayo huwa inatangulia maisha yako, ufanye ibada usiku wa leo, uitoe, useme sitavuka mwaka na umaskini. Unaweza kuwa umedaiwa na mtu 100,000, lakini roho ya madeni ikaondoka, hautajua vile utaklia hii 100,000. Lakini hiyo roho ikiwa utaenda enda, ukimaliza hii laki ikukopeshe kwingine kule 20,000, ikukopeshe kwingine pale 50, ikukopeshe ingine pale 30, ikukopeshe ingine pale 40, sababu ni spirit iko ndani. Hiyo spirit mpaka itolewe. Wale mnakuja mkesha kesho, tumesema saa 8 ya mchana milango ya Christ Gospel Chapel itakuwa imefunguliwa. Naomba wale wanatayarisha, Pastor Sami aongee nao, watayarishe asubuhi saa 8 watu waanze kuingia. Wewe unatoka Kajiado, unatoka Narok, unatoka Kitui, unatoka Baringo, hata kama utakuwa unatoka mbali wapi, ibada ya kesho si ya kukosa. Uje na mshumaa, na ukiweza uvae nguo nyeupe. Ninakuombea ukiweza, all white service, uvae nguo nyeupe. Tuongee na hiyo anga yako, hiyo nyota yako ing'ae kama hiyo nguo umevaa. Hiyo nyota ing'ae kama hiyo mshumaa utawakisha.
Itakuwa ni ibada very unique. Nitaomba Mungu kibali niongee na anga yako. Mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu, mwaka wako utabadilika, maisha yako itabadilika, anga yako itabadilika. Wale mtaweza kukuja kesho, please valia nguo nyeupe ukiweza, hata kama ni shati tu, valia kitu cheupe na uje na mshumaa. Kesho tutapiga magoti, tutaabudu, tutalilia Mungu. My daughter Janet, don't miss tomorrow. Usikose, hata kama unatoka Murang'a, unatoka, anza kuingia mapema, si mpaka uanze kuingia usiku. Saa 8 milango ya kanisa itakuwa imefunguliwa. Fika mapema, wewe pata nafasi uanze kuomba ukijitakasa. Saa 2 tumeanza kutua nanga. Nitakuwa nimeingia kama captain. Ni kugurumisha ndege sasa. Nipeleke watu 2026. Hiyo ndege tukiishika hivi hakuna kukwama, tunaenda moja kwa moja mpaka 2026. Breaking limits. Hakuna kitu ambacho utaaminia Mungu mwaka unaokuja kishindikane. Neema ya Mungu itakusaidia kufanya kazi. Itakuwa usiku wa kinabii. Itakuwa naongea na roho yako, naongea na anga yako, itakuwa najaza spirit yako mema ya Mungu na kuambia mwaka huu enda kutakuwa hivi na hivi. Mwaka huu Bwana ataenda na wewe, atakufanyia hii na hii. Kutakuwa mambo ambayo hujaona. Wale mnakuja kesho.